Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa ya Ulaya na ya Kiarabu wamekutana nchini Saudi Arabia kujadiliana mustakabali wa Syria, ikiwa ni mwezi mmoja tangu waasi kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Bashar al-Assad. Mkutano huo uliitishwa na Saudi Arabia ambayo inapigania kuondoshwa kwa vikwazo vilivyowekwa nchini Syria wakati wa utawala wa Assad, ikihoji kwamba kuendelezwa kwa vikwazo hivyo kutarejesha nyuma juhudi za ujenzi mpya wa Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud amesema mkutano huo uliwajumuisha pia washirika wa kimataifa na Uturuki. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Ahmed Al-Shaibani pia ameshiriki mkutano huo kwa kile ambacho Al Saud amesema ni ishara kwamba mkusanyiko huo una ridhaa ya watu wa Syria wenyewe. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alirejelea wito wake wa ushirikishwaji wa wote kwenye uendeshaji wa Syria na pia kuwepo kwa muafaka wa kitaifa. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema baada ya mkutano huo wa Riyadh kwamba mawaziri wa kigeni wa umoja huo watakutana mwishoni mwa mwezi huu wa Januari kujadili jinsi ya kulegeza vikwazo ilivyowekewa Syria.